Serikali ya Kenya inalenga kuongeza mgao wa fedha kwa shirika la UN Habitat ili kufanikisha ajenda ya kuboresha miji, asilimia 34 ya Wakenya wakiwa wanaishi mijini. UN Habitat ikiwa inatekeleza miradi kadhaa katika nusu ya majimbo nchini Kenya. Wajumbe wanaohudhuria mkutano huo wameonyesha bidhaa zao kama njia mojawapo ya kubadilishana mawazo na pia kuwarai wateja kukumbatia mifumo mpya ya kutunza mazingira. Hubbah Abdi anaripoti kutoka Nairobi.
Ni mkutano wa kwanza jijini Nairobi, mkutano unaolenga kukumbatia ubunifu kupata ubora wa maisha mijini na katika jamii kama suluhu ya kuafikia utekelezaji wa ajenda mpya. Martin Kariuki amefika hapa kuandaa maonyesho ya mifumo mbalimbali ya ujenzi inayowiana na utunzaji wa mazingira na kupata nafasi bora kunadi mifumo yake na mbinu mbalimbali za ujenzi.
Kukuja kwa hii kongamano itatusaidia kwa sababu we are able to interact. Tutakutana na watu wengine wenye wako na ideas kama zetu, tutaonyesha kenye tuko nazo, what you are doing now, they watatuambia what we can do better. Tunaweza, we can learn from each other, na at the end of the day tuna expect that tutatengeneza relationship from this kongamano.
UN Habitat linatekeleza miradi 34 katika majimbo 28 nchini Kenya, na takwimu za umoja huo zinaonyesha kuwa asilimia 34 wa Kenya wanaishi mijini, huku takriban Wakenya milioni 6.4 wakiishi katika mitaa duni.
In these reform efforts.
Katika juhudi hizi mpya, tunaendelea kuunga mkono shirika la UN Habitat kwa mchango wake muhimu katika utekelezwaji wa ajenda za ujenzi wa miji mipya kufikia malengo ya maendeleo endelevu.
Aidha, wajumbe wengine waliofika wanachukua fursa hiyo kuwaeleza wateja waliofika kuangalia bidhaa zao na vilevile kuwaelimisha kuhusu bidhaa hizo ili kuwapa motisha kununua au kukumbatia mifumo hizo.
Hii investment software wakati wa kisasa kila mtu sasa anaenda kuinvest, so tunaipatiana kwa sababu inasaidia wanabiashara kujimidi wakiweka system yao ya BRIMS inawasaidia wakati unachukua like stocks, bonds and treasury bills. Kama uko na hiyo system itakusaidia kufanya hiyo biashara vizuri.
Baada ya mkutano huu, siku ya mwisho, wajumbe wataweka wazi azimio la Nairobi litaloangazia ahadi zilizotolewa na nchi kadhaa kutekeleza sera na kanuni za upatikanaji wa makao bora mijini. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.